Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 6. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 6.
Amen.
Tutaanzia mstari ule wa 12.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Pili, unaandika mbili alafu Mambo ya Nyakati, au kiufupi unaandika mbili alafu Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Pili, kiufupi unaandika mbili alafu Nyakati, au kwa lugha fasaha unaandika mbili alafu Mambo ya Nyakati. Kwa hiyo ukiandika Mambo ya Nyakati, kwanza utanguliza mbili, maana yake unamaanisha Mambo ya Nyakati wa Pili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaandika mbili, nataka tuanze, ndio maana nataka kila mmoja awe na daftari uanze kujifunza kuandika namna ya mistari ya Biblia. Kuna mwingine ukichukua daftari lake uelewi hii ni Mwanzo, anaandika Wafalme. Sasa Wafalme haieleweki, Wafalme wangapi? Wa mmoja, wawili au? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha akili yako leo iwe mahali hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanatamani leo maisha yao yawekwe bayana? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakikisha akili yako iwe hapa. Amen.
Amen.
Hakikisha akili yako iwe hapa. Ila sitamani kuona watu wamekaa juani. Huku kuna space. YouTube, iwe Instagram, iwe Twitter, mtandao wowote ule ambao unatumia simu ya mkononi
Amen.
au wanaotumia TV vya viganjani. Haleluya.
Amen.
Au wananifuatia kupitia chaneli yoyote sasa hivi kupitia akaunti ya YouTube ya HVT Channel Prophet Matajiri.
Ndio.
Ninaomba twende wote pale Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 12. Haleluya.
Amen.
Na wale wanaoandika nimefundisha, unaandika mbili Nyakati au unaandika mbili Mambo ya Nyakati. Kama unaweza kuandika maandishi mengi basi andika mbili Mambo ya Nyakati. Kama unaona kiufupi andika mbili Nyakati. Alafu unaandika mbele 6 nukta juu nukta chini, unaandika 12. Alafu unaandika toa toa, maana yake tunaendelea mbele.
Amen.
Ukiona toa toa maana yake tunaendelea Hatumalizi leo.
mbele.
Unaweka Mambo ya Nyakati, unaandika mbili Nyakati, alafu unaandika 6 nukta juu nukta chini, alafu unaandika 12, alafu unaweka toa toa nyingi, maana yake hatumalizi leo, tunamaliza Jumapili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Haya, twende hapo. Naomba kila mmoja kama mwenye Biblia, napenda mtu mwenye Biblia. Kuna siku moja nilikuwa kwenye semina moja hapo, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 12. Biblia inasemaje?
Anasema akasimama mbele ya madhabahu,
ndio, akasimama mbele ya madhabahu kama matajiri alivyosimama ya Bwana,
ya Bwana, machoni pa mkutano wote,
machoni pa kongamano hili
wa Israeli
Morogoro,
akainyosha mikono, maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba, urefu wake mikono 5, na upana wake mikono 5, na kwenda juu kwake mikono 3, na kuisimamisha ya ua, akasimama juu yake, akapiga magoti, mbele ya mkutano, wote wa Israeli, akaikunjua mikono, yake kuelekea mbinguni, akasema, Ee Bwana, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako,
nanyosha mikono yangu, maana matajiri nilikuwa nimefanya mimbari ya shaba, ndio katikati katikati ya ua, akasimama juu yake, akapiga magoti mbele ya mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake ndiyo, akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako. Tulia hapo. Mungu akawa anazungumza na mimi siku ya leo. Kila ambaye aliyeomba siku ya jana au ulishawahi kumuomba Mungu chochote kile, ili mradi ulijua moyo wako unamuomba Mungu wa kweli, ili mradi ulijua akili yako inaomba Mungu wa kweli, sio matunguli. Amen. Mwambie jirani, sio matunguli. Ili mradi ujue kabisa fahamu zako zinamuomba Mungu wa kweli, Mungu wa haki. Anasema sikiliza. Yeye anasikiliza shida yako, anasikiliza agano lako ambalo ulioingia naye. Kwa kama Mungu aliwahi wewe uliwahi kumwomba Mungu chochote kile ambacho unatamani Mungu akufanyie, Mungu anachozungumza siku ya leo, kile ambacho uliwahi kuingia agano na Mungu, kile ambacho ulichomwomba Mungu, anasema leo hii yule Mungu ambaye anayeishi, ambaye hata kuwepo duniani wala mbinguni, maana yake yuko peke yake, Huyo Mungu leo lazima asikie kile ulicholia mbele zake.
Amen.
Kwa sababu mfano wa wengine wakanipa Kiswahili fasaha, watu wanakutia singi, si ndio?
Ndio.
Kutia singi, si ndio?
Ndio.
Watu wanakutia singi, wanakusukuma. Nishawahi watu wengine wanatemewa na mate, lakini japo anakutemea mate, japo anakudharau, lakini usiangalie kutemewa kwako mate, usiangalie kudharauliwa kwako.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu anakusudi na wewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Saidieni bezi. Mwambie jirani, Mungu anakusudi na wewe. Mwambie Mungu anakusudi na wewe. Haleluya.
Amen.
Sasa siku ya leo Mungu anachotamani kufanya ni kitu gani? Mungu anatamani siku ya leo kila mmoja aliyefika mahali hapa.
Ndio.
Biblia inasema tumkumbushe sisi ambao tunaomuomba Mungu. Kuna muda anatamani umkumbushe, kwa sababu Mungu, fikiria, wakati umeomba uchumi wako ukae sawa, wakati Mungu analeta majibu, wewe haukuwepo kanisani, yale majibu yalirudishwa mbinguni. Sasa yamkini ulikosa kuja kanisani kwa sababu moja mbili tatu, au kwa sababu ya useme wako. Unapaswa leo uingie kwenye maombi, umwambie Mungu, nakukumbusha nilikuomba alafu nikaingia mitini. Kuna watu mfano, si ndio eh? Napenda kutumia mfano wa vikoba, si ndio eh? Wamama wa vikoba oye!
Ndio.
Watu kama hawapo kwenye vikoba. Natolea mfano, si ndio eh? Unaomba maombi ya kuomba mkopo kwenye kikoba, si ndio? Unaomba maombi ya kuomba mkopo kwenye kikoba, alafu wakati umepeleka maombi wamekwambia kabisa siku fulani njoo chukua pesa, pesa zinatoka. Alafu jiulize wewe, siku hiyo haujaja na bado tena kesho yake haujaenda na siku nyingine haujaenda, hivi unategemea wanaweza kukuwazia tena kwenye mkopo?
Hapana.
Alafu hauna sababu maalum iliyokufanya kwamba uende, na wala wao hawana taarifa yako.
Amina.
Hivi jiulize kwa pale kwamba wale watu watakupa tena mkopo?
Hapana.
Wanaona kwamba una shida. Kumbe unapoonyesha nia na uhitaji na unyenyekevu pale unapohitaji, hata yule ambaye anayetamani kukupa na yeye anapata moyo.
Amen.
Lakini mtu pale anapoambiwa aombe, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pale anapoambiwa omba, alafu anaomba kwa mzaha mwingine, katika jina la Yesu pepo toka. Wewe nini na wewe? Katika jina la Yesu. Pepo kwanza linaangalia anayenipiga huyu kweli ananipiga mimi au anajipiga mwenyewe? Kwa pepo lenyewe cha kwanza linajua huyu anajipiga mwenyewe. Kwa nini unakutana na makanisa mengi mapepo yanawazingua? Haleluya.
Amen.
Makanisa mengi mapepo yanawazingua kwa sababu yeye mwenyewe mzinguaji.
Amen.
Ukiwa mtumishi mzinguaji na mapepo nayo yanakuzingua.
Ndio.
Pepo linakwambia kabisa hadharani, wewe unanipiga mimi. Natoleaga mfano kwa sababu nishakuwa na pasta mwenzangu. Niliwahi kuficha aibu pepo, wewe niache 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 kabisa. Bora huyu hapa anatufukuza. Wewe tulikuwa wote wewe 77 hoteli moja ipo Kibaba. Tulikuwa wote jana wewe, tulikuwa wote wewe.
Amen.
Shida pepo la makelele toka. Alafu sipigi kile naongea taratibu kanisa zima linasikia. We kumbe kuna muda mapepo yanasema wewe unanipiga mimi wakati wewe umetoka wapi sasa hivi?
Amen.
Wewe unajifanya unajua kuomba wewe wakati umetoka wapi sasa hivi? Kwa hiyo kumbe ili yule unayemkopa apate moyo wa kukopesha, lazima mwenyewe uonyeshe moyo wa kukopa.
Ndio. Oh yes.
Na ndio maana anakuuliza unataka kukopa kwa sababu gani? Nataka nikanunue madela. Madela ya biashara ya kuvaa tu. Hawakupi.
Amen.
Mungu naomba inua uchumi wangu nipate pesa.
Ndio.
Pesa za nini?
Ndio.
Nimkomee mama fulani. Mungu fikiria anakupaje pesa? Kwa sababu anajua akikupa hizo pesa unaenda kumkomoa mama fulani.
Amen.
Leteni kwangu hoja zenye nguvu.
Ndio.
Mwambie Mungu natamani unipe pesa nyingi.
Ndio.
Nifanye biashara niwe na pesa, nijenge kanisa langu.
Amen.
Natamani Mungu niwe na pesa, nikiona madhabahu ya kioo pale mbele kubwa, niwe na kushukuru Mungu.
Ndio. Amen.
Lakini siku leo maombi ya watu sasa. Mungu, mabinti oye, ndio maombi katika jina la Yesu. Naomba hela nikanunue kilemba kama yule cha ule mama. Maanisha kwamba hoja yenye nguvu kweli kweli.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alimaanisha hoja yenye nguvu kweli kweli.
Amen.
Natamani siku ya leo kila mmoja alifika mahali hapo asibaki kama alivyo.
Ndio. Amen. Yes.
Tambua Suleimani akasema, tazama Mungu Niko mbele ya makutano haya.
Ndio. Ndio.
Maanake mimi ambaye napata uchungu wa kukuombea wewe, lazima cha kwanza nione maumivu yako ya kutamani kuombewa.
Ndio.
Nyosha mkono mbele. Yaani fanya kama unataka kunipa mkono. Alafu mimi nakupa namna hiyo. Kama pepo anavyonipaga mimi mkono. Yaani anatamani lakini yaani mtu kuna watu Yesu asifiwe, nyosha mkono. Yesu asifiwe mtumishi. Yaani wanafanya hivyo, yaani nachekaga sana kanisa.
Amen.
Haleluya. Kaa. Sasa najiuliza huyo mtu anawaza nini kwenye akili yake? Fikiria. Mafani bwana, kijume nisaidie bwana. Mimi na shida na hela.
Amen.
Hata bwana na shoga yangu. Ishi nini? Wamebadilishana wewe. Kwenye kingamuzi cha Azam wamefunga na DStv. Haleluya. Lazima mwenyewe uwe na mashaka, kwa sababu unajua kabisa kwamba huyu mwenyewe anayeomba hii pesa hayuko serious.
Amen.
Ndivyo ilivyo leo watu wa Mungu.
Ndio.
Watu wanaomba kwa Mungu lakini hawako, hawamaanishi mbele za Mungu.
Ndio. Amen.
Unapoingia kuomba, tambua unaomba na yule ambaye aliye sahihi.
Amen.
Fumba macho tumuombe. Hebu zama rohoni muombe mtu. Mtu huyo. Nimeona miwani mizuri, nywele nzuri. Kumbe aliziona kanisani wakati wenzake
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Angalia, Mungu anatamani wewe unapotamani kupokea hitaji, lazima kwanza mwenyewe uonyeshe kiu, uonyeshe uhitaji.
Ndio. Amen. Amen.
Endelea hapo kwanza.
Anasema
Ndio.
uliyemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu Mpango wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, wakiwa tu watoto wako wataliangalia njia yao, ili kuiendea torati yangu, kama wewe atakaa na watu duniani.
Mtumishi wako Daudi Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Tazama, mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi, siuze nyumba hii niliyoijenga, walakini umwangalie mtumishi wako anayoyaomba na kusihi.
Ndio. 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 Mtumishi wako anayoyaomba Na kusihi.
Ee Bwana Mungu wangu, usikie kilio na maombi anayoyaomba mtumwa wako.
Ee Bwana Mungu wangu, usikie kilio na maombi anayoyaomba. Tulia hapo.
Amen.
Sasa sikiliza maombi ya mtu ambaye anatamani yule mtu ambaye aliyekuja kwake apone.
Amen.
Cha kwanza lazima nimwambie Mungu, namkumbushia toka enzi za Daudi huko. Sikiliza Mungu.
Amen.
Umemwambia Daudi kwamba sijui tangu alivyokuwa kijana mpaka mzee alisema kwamba hujawahi kufanyaje kumwacha.
Amen.
Huyu mama bado hajazeeka, kumbe na yeye huwezi kufanyaje kumwacha. Huyo alikuwa ni Suleiman. Angalia, tazama, kuna watu mtumishi wa Mungu anasikia hamu ya kumwombea, anasikia shauku ya kumwombea, anasikia kiu ya kumwombea. Unapoonyesha bidii mbele za Mungu, na hata Mungu naye anaonyesha bidii ya kukubariki na kukuponya.
Amen.
Unaweza ukajikuta sawa, ninaumwa kichwa. Siku ya kwanza unaweza ukashangaa hujapona, lakini huwezi kufanana na ulivyokuwa mwanzo. Mungu ukiona hajakuponya kitu, kuna kitu unatamani upokee nje na iko kitu. Mfano, kuna wengine wamekuja hapa kanisani, mwingine alikuja hapa kwa sababu biashara haziendi, lakini kumbe alikuwa anatembea na mauti bila mwenyewe kujijua. Mungu alichofanya, aliminya biashara ili yule mtu aje kanisani apate kupigwa roho ya mauti.
Amen. Yes.
Mungu anachofanya, yule mtu biashara ikikaa sawa haraka haraka atakimbia, ila bado kuna hatari ya kutokuolewa au kuna hatari ya anguko la ndoa yake. Anachofanya, anaendelea kuminya biashara ili awepo kanisani, ili aendelee kuponya vingine. Alafu pia anatamani akili yake endelee kuwa na ufahamu. Siku akija kuamua kuanzia leo sitamwacha Mungu, ndipo anaposhangaa biashara inafunguka.
Amen. Oh, yes.
Mungu huwa anatamani kuona akili za wanadamu zinaambatana na yeye.
Ndio.
Lakini Mungu anapoona kwamba ni sawasawa na Hivi niongee na vijumbe, napenda sana kufundisha kwa mfano. Mtu asiyenielewa mimi ni jobless.
Amen.
Hata kama asienda darasa moja ananielewa.
Amen.
Napenda nizungumze mfano wa vikoba. Napenda
Ndio.
mtu anapotamani kuja kukopa, anapotamani kuja kwako kukopa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Cha kwanza unachoangalia ni kigezo na hitaji gani ambalo anatamani kukopa. Anakopa kwa sababu gani?
Ndio.
Halo?
Hello.
Ninakopa, nataka nikanunue TV. Cha kwanza unaangalia huyu mtu anakopa sawa, ana biashara, si ndio?
Ndio.
Anakwambia bwana, nataka nikope nikamalizie nyumba yangu kujenga. Sawa, unamalizia kujenga, ana kitu cha kuzungusha biashara. Cha kwanza lazima ujue kabisa kwamba je, huyu mtu tukimpatia pesa atarudi au ataondoka, si ndio?
Ndio.
Ndivyo ilivyo Mungu anaangalia kwanza. Huyu mtu nikimpa vyote sasa hivi atabaki na mimi kweli? Kwa hiyo Mungu anakuwa kashaiangalia kesho yako. Kwa sababu Mungu ameshaiangalia kesho yako, anajua kabisa kwamba huyu mtu atanikimbia.
Amen.
Anachofanya anaachia vitu vidogo vidogo vinakaa sawa. Ila kuna kitu kimoja anakiminya kidogo ili uelewe.
Amen.
Ila ndani ya siku hizi tatu, yule ambaye atakayeelewa, yule ambaye atakayeelewa, hakuna kitakachominywa.
Amen. Ndio. Ndio.
Vyote vitaachiwa huru. Vyote vitaachiwa huru.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ametaka watu wake wakombolewe.
Amen.
Na kama Mungu anataka watu wake wakombolewe, basi sisi tunaotaka tukombolewe, basi tutake kukombolewa.
Ndio. Amen. Amen.
Kuna watu wanatamani kukombolewa ila wenyewe hawataki kukombolewa.
Ndio. Amen.
Ni sawa sawa unaenda hospitali.
Amen.
Daktari anakuuliza unaumwa nini? Sijui. Unaumwa nini? Lazima umweleze daktari. Bwana daktari, sikiliza, mwenzako ana tatizo moja, shavu linacheza cheza, linahamia kushoto, linarudi kulia. Sasa daktari anaanza kuangalia huu ugonjwa gani tena, unikatoe taarifa, corona au ugonjwa gani? Wewe unafika hospitali, daktari anakusikiliza, alafu umekaa umenuna kwa sababu uligombana nyumbani na ule unamnunia daktari.
Amen.
Nakwambia utaondoka na sindano moja la kuchomea ng'ombe pale, hautarudi tena. Ndivyo ilivyo kwa Mungu.
Amen.
Kwa Mungu, Mungu anasikiliza unataka nini?
Ndio. Ndio.
Mungu anachosema anajua mawazo yetu kabla sisi hatujamwambia.
Ndio.
Sasa kama anajua mawazo yetu kabla hatujamwambia, lakini anachotaka kinywa kizungumze.
Ndio. Oh yes.
Kwa sababu kwenye Mathayo amesema ombeni nanyi mtafanyaje?
Ndio. Mtapewa.
Mathayo ngapi?
Mathayo 7.
Mstari wa ngapi?
7.
Mathayo 7 mstari wa 7. Alisema ombeni nanyi mtafanyaje?
Mtapewa.
Sijasema mfunue, ila tunazungumzia.
Amen.
Ila inapatikana Mathayo 7 mstari Maana Mungu anataka kwanza aone hitaji lako.
7.
Je, una uhitaji wa kuponywa?
Amen.
Mungu angekuwa anabariki tu watu bila kuomba, hakuna masikini duniani.
Ndio. Amen.
Yaani leo nataka nizungumze na watu, na nazungumza na watu wengi sana hapa, na wengine wananisikiliza kwenye mitandao ya kijamii wananitazama.
Ndio.
Mungu hakuumba masikini. Mungu hakuumba viwete. Hello.
Hello.
Leo nataka nizungumze na kitu.
Amen.
Mungu hakuwahi kuumba kiwete.
Amen.
Mungu hakuishiwa matirio ya kusema kwamba huu mguu mmoja ashindwe eti kuweka mguu mnyoke.
Amen.
Aweke mtu awe na mguu namna hii. Hakuna.
Amen.
Kwa Mungu kuna matirio yote.
Ndio. Yes.
Mkono uliokamilika, vidole vitano, cha sita kinatokea wapi?
Ndio.
Ndio ujue wakati wewe uko tumboni, mama amekubeba mimba tayari kwa babu, babu, nimemleta mjukuu wako huyu.
Ndio.
Wewe mwenzangu mimi uelewe, umekunyazwa tu tumboni kule. Tayari ushakabidhiwa kwa babu. Mtoto huyu ni wako wako, muangalie siku zote. Babu anachoangalia huyu mtoto si ameumbwa na Mungu.
Ndio.
Anakuongezea jicho kubwa.
Ndio.
Lile lile mzimu linakuongezea vidole 6.
Ndio.
Linakupunguza mguu mmoja unakuwa na kimguu kifupi namna hii.
Hapo.
Ndio namna hii.
Hapo.
Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo ni mizimu.
Amen.
Mungu hajawahi kuumba kitu kidhaifu.
Ndio.
Leo nataka nitoe siri ya ulemavu kwa mwanadamu.
Ndio.
Kwa nini mtu anakuwa na ulemavu wa akili? Mungu tambua mbinguni ndo kwenye akili kuliko kote.
Amen.
Mtoto yoyote aliyezaliwa kichaa, mtoto yoyote aliyezaliwa kilema, asili yake sio ulemavu, bali anakuwa amebadilishwa.
Amen.
Kama sio tumboni, ni siku ya kuzaliwa.
Amen.
Wewe siku ya kuzaliwa umemwita nani awe leba?
Kielele chako naendaga kujifungua kwa bibi. Kwa bibi mie. Unamjua huyo bibi yako? Mwisho wa siku mitoto yote ni darasa.
Ndio.
Mtoto soma A anaandika A.
Ndio.
Unafundisha nyumbani anaelewa.
Sema Amen.
Hilo. Kumbe kwa bibi.
Hapo.
Kwa bibi. Haleluya.
Amen.
Nataka nizungumzie pointi. Leo naongea vitu vizito eh?
Ndio.
Unaona tumetulia. Watu wanataka okay, magari yanakuja, lakini kwanza ubadilishe midoli ulionao nyumbani kwako.
Amen.
Yupo pesa Yesu anazo.
Ndio.
Ila kwanza ujue namna ya kukwepa midoli.
Amen.
Mungu, natafuta kazi sipati. Kila ninachokifanya kinakufa. Tangu lini mdoli unafanya kazi? Kumbe hapo ulipo wewe umeshabadilishwa muda, unaishi kimdoli mdoli. Wakikubonyeza unajisikia hamu ya kwenda kigodoro, unaenda kumwaga razi.
Amen.
Mdoli wenyewe ukibonyezwa tu unaenda unakatika miuno una.
Sema baba.
Kwa hiyo unajikuta masika unakuwa na akili, kiangazi una akili, kipupwe kipindi cha baridi na kumbe kuna mtu alishakuchukua wewe muda, wewe umebaki mdoli.
Sema baba. Ndio. Amen. Amen.
Nikisema misukule sasa hivi, misukule watu wanaona ni kama kawaida.
Amen.
Mfano ni mdoli.
Amen.
Msukule ni zaidi ya mdoli.
Amen.
Umekaa tu namna hiyo.
Amen.
Ajui sasa hivi ni usiku, saa ya kulala, saa ya kuamka. Yenyewe muda ule imekaa tu. Ajijui yeye ni mtu, ajijui ni mnyama. Kweli ni zaidi ya mdoli.
Amen.
Mdoli ilianguka likaa hivi sawa, likaa hivi sawa, ndio watu leo hii. Analizika na maisha aliyo nayo. Mwingine anafanya kazi, analipwa kimshahara kidogo tu, kalizika na dharau juu. Wewe ni mdoli.
Amen.
Ni mdoli alijui kujiongeza. Ni mdoli alijui kuongea. Mtu mwenye akili timamu anafanya kazi hata yenye mshahara hata 50,000, hata kama 500,000, aliziki na ule mshahara.
Ndio. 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 Amen.
Anapambana na maombi ili aongezewe zaidi ya 500,000.
Ndio. Amen.
Iweje unalizika na 200,000, 300,000, 50,000, 80,000, 100,000?
Yes. Amen. Ndio. Ndio.
Why? Tamani, yani hata kama unapata hela inalipa kodi na kasirika.
Amen.
Mtu mwenye akili ya kwake huwa anasikia uchungu.
Ndio. Ndio.
Yaani mtu anakativika chogo tu na kisabufa cha 60,000 mtaani, fujo. Mungu afungulie hela anunue sabufa la 200,000 wakome mtaani, anakuminya hilo hilo la 60,000 hicho hicho anakula panya, kwa sababu anaona akili yako wenyewe imesharizika kwenye 60,000.
Amen.
Kitivi kile cha 80,000 cha chogo kile, mwenyewe unaangalia season, naangalia TV, wenye TV watoke na unatoka.
Ndio.
Mwambie jirani, wewe ni mdoli. Ukikasirika kama wewe ni mdoli leo utaomba kwa hasira.
Amen. Yes.
Kwa sababu ukiomba kwa hasira hautakuwa masikini.
Amen.
Ukiomba kwa hasira hautabaki hivyo ulivyo.
Ndio.
Ukikasirika, yani ukikataa kuwa hivyo ulivyo.
Ndio.
Jamani, masikini hawakuwepo.
Ndio.
Masikini hakuumbwa na Mungu.
Ndio.
Sikilizeni. Masikini ni yule mlemavu ndiye masikini.
Ndio. Amen.
Hakuna masikini ambaye mwenye mikono timamu.
Ndio.
Hakuna duniani.
Amen.
Masikini ni yule ambaye wa kubebwa, huyo ndiye masikini.
Ndio.
Lakini wewe ambaye umesikia huko weka bahari yao pi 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 pi.
Ndio.
Alafu mimi masikini, kwenye vigodoro upo, kwenye sijui nini upo, mimi masikini ni mdoli.
Sema baba. Sema.
Haleluya. Mwambie jirani wewe ni mdoli. Hata kama hataki kuitikia, mwambie wewe ni mdoli.
Amen.
Pua yako kama mdoli.
Amen.
Ukikasirika leo utasikia kiu ya kuomba.
Amen. Amen.
Maisha unayoishi sio ya kwako.
Amen.
Msiniambie Mungu aliandika eti kuna watu watapanga mpaka kufa kwao.
Ndio.
Msiniambie hivyo. Agano la Mungu ni kukopesha, sio kukopa.
Amen.
Sisi tukopeshe, sio kukopa. Sema leo nakataa mikopo kwa jina la Yesu. Leo nakataa kuombaomba kwa jina la Yesu.
Leo nakataa jina la Yesu.
Sikiliza.
Amen.
Toka nimesoma sikuwahi kuona wale ambao waliomkimbilia Mungu walikuwa wagonjwa.
Amen.
Aliyekuwa mgonjwa alipomuona Yesu alikuwa mzima.
Amen.
Aliyekuwa masikini alikuwa na hela.
Ndio.
Imagine wewe unakuwa jobless, jobless.
Amen.
Kuanzia leo sitamani kuona midoli kanisani hapa.
Amen.
Natamani nione watu kamili.
Amen.
Mdoli wenyewe kila kitu. Wa mdoli, sogea pale. Mbona umezidi? Rudi hapa.
Amen.
Ndivyo ilivyo watu wa leo. Jamani, kesho wai ibada wako wanaondoka nayo.
Amen.
Kwa unajikuta mbona mtoto wangu mimi mbona mtoto wangu mimi mwanzoni alikuwa na akili. Kumbe walikulizisha kwa muda, alafu baadaye wakaonyesha action kwamba wao ni mafisadi zaidi ya mafisadi wa kichawi.
Amen. Amen.
Angalia, wakati wewe unajifungua, nesi ndani yake anaingiliwa na pepo.
Ndio. Yeah. Amen.
Wote waliokuzunguka wanaingiliwa na pepo. Anayekabidhiwa mtoto pale anaingiliwa na pepo. Tayari wanakuwa na katoto ka pepo. Kwa hiyo wewe tambua, kuzimu kunazalisha watoto kila sekunde.
Amen.
Kuzimu kunazalisha watoto kila sekunde.
Ndio.
Hao watoto ni majeshi ya kipepo ambayo yanatakiwa tawale dunia.
Hapo.
Hello.
Hello.
Huwa naangalia unasema kuzimu. Kuzimu unazalishwa mapepo kila sekunde moja unayojua.
Amen.
Yaani ile mashine ya kuzimu inazalisha watoto. Na mashine ya kuzimu unajua ni ipi?
Ndio.
Ni mabinti wadogo kuanzia miaka 25 mpaka miaka 15.
Amen.
Kwa mabinti wengi leo asilimia kubwa kuanzia miaka 25 mpaka miaka 15, mabinti wengi ukigusa wana shida ya tumbo. Kumbe wakati tumbo lako linauma, leo hiyo wameamua wazalishe watoto kwako.
Amen.
Kwa unajikuta wewe kumbe tumbo lako limefanyika kiwanda kuzalisha. Wewe unajikuta unaona kila siku una watoto, kumbe watoto wako wako kuzimu.
Amen.
Kitoto chako wewe kinawanga mtaani. Kitoto chako wewe kinakusanya damu huko Sumbawanga.
Ndio.
Wewe unasema bado, kumbe wewe una watoto zaidi ya 200.
Amen.
Hiyo ni roho.
Ndio.
Hiyo ni roho kamili ambayo inatoka kuzimu.
Amen. Ndio.
Kuzimu wanatumia sana watu, hasa watoto wa kike, kuzalisha mapepo, kuzalisha majini.
Amen. Amen. Ndio.
Unaweza ukajiuliza, wengine wanasema oh, kuzimu wanazalisha viumbe. Hakuna mashine inayozalisha viumbe. Shetani alichofanya anatumia matumbo ya wanadamu hao hao wasiojitambua kwa ajili ya kujitengenezea faida yeye.
Amen.
Kila sekunde moja kuna mwanamke duniani anajifungua. Kwa wanachofanya wanabadilisha watoto, wanapeleka pepo. Lile pepo linalokaa ndani ya yule mtoto linakuwa ni pepo linalojitambua.
Ndio. Amen.
Natamani niulize swali moja.
Ndio.
Hamjawahi kuona kitoto kidogo kinakuwa na akili nyingi za kupitiliza, tena kuwa litukutu na linajua mambo ya kikubwa? Unaona? Sasa yule sio mtoto, bali anakuwa ni pepo ndani ya yule mtoto.
Ndio. Amen. Amen.
Ila nyinyi mnaona ni mtoto, ila amechukua nyama na sura zote za kwako.
Amen.
Ule mtoto wangu anafanana na mimi huyu. Kumbe wewe unaishi na limdoli bila mwenyewe kujijua.
Amen.
Hello.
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 Punga mkono namna hii, tuendelee au tusiendelee?
Tuendelee.
Sasa natamani kila mmoja aelewe. Sikiliza. Unajiuliza kwa nini nimezaa mtoto? Haleluya.
Amen.
Sawa, nimezaa mtoto. Darasa la kwanza, la pili, la tatu alikuwa na akili. Yeye anafika age fulani ana change, anakuwa zero. Haleluya.
Amen.
Unajiuliza kuna nini? Sasa wanakutanaga nayo changamoto hiyo walimu, si ndio walimu? Katoto kanaanza vizuri, alafu baadaye kanakuwa cha kwanza kanakuwa cha mwisho. Sasa changamoto hiyo iko hasa hasa kwa mapepo, na mapepo hayo ambayo yana ibo uzao wako. Yule wakala wa kununua watoto watoki mbali. Tambua kila mtaa, kila mji, kila mkoa kuna mawakala wao.
Amen.
Kwa yule wakala wa kukusanya watoto kwa siku, wa kwanza ni mjumbe wa mtaa.
Ndio.
Yule mjumbe wa kipepo kwa eneo la mtaa ndiye anayekusanya.
Hello.
Hello. Tikisa jirani, mwambie jirani unaelewa. Sasa usipokuwa unamaanisha kwenye kuomba, mabinti oye. Mabinti oye. Sasa nazungumza na mabinti wa leo. Usitegemee ukazaa mtoto mwenye akili baadaye wakati mwenyewe hutaki kufunguliwa akili.
Amen. Yes.
Kama leo ulipokuwa kiruka njia, watakuletea mtoto kiruka njia zaidi ya wewe.
Amen.
Ukikasia kasimu unasema baba mwenye nyumba.
Amen.
Unawaza kodi. Unatakiwa ufike mahali unatuma message, vipi kodi yangu? Sio unauliza baba mwenye nyumba, nisamee nimefiwa na babu. Unamuua mpaka babu yako kisa uongo kudanganya.
Amen.
Kuanzia leo kataa kuwa mdoli.
Amen.
Kataa kuwa midoli.
Amen.
Kuna watu wanataka kulelewa kama midoli.
Amen.
Na makanisa mengi leo wanalelea watu wao kama midoli.
Amen.
Kuwa hivyo ulivyo sio kusudi la Mungu. Kuwa hivyo ulivyo sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Shetani anachokitengeneza kila mmoja duniani ajione kama yeye ni maskini.
Yes.
Mwambie jirani wewe sio maskini.
Wewe sio maskini.
Mwambie wewe sio maskini.
Wewe sio maskini.
Isaya 62 mstari wa 6. Isaya, kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6.
Amen.
Isaya 62 mstari wa 6.
Anasema, nimeweka
ndio, walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku, ninyi wenye
juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku, ninyi wenyewe kumhukumu.
Rudia tena.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana,
ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya.
msiwe na kimya,
Mungu anasema ameweka walinzi kwenye kuta zako wewe, wako kushoto, wako kulia, wako mbele na nyuma. Anachosema wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Manake wewe ambaye kazi yako kumkumbusha Mungu, usinyamaze. Unaponyamaza Mungu anajua tayari umepata. Unaponyamaza Mungu anakuwa tayari anajua wewe tayari umefanikiwa. Haleluya. Wangapi wameshafanikiwa? Kasirika ili ufanikiwe. Simama juu. Ila haya akili yako na ufahamu wako. Tunaingia kwenye maombi. Haleluya. Tunaingia kwenye maombi. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Nakuja kwako.
Nakuja kwako.
Eh Bwana Yesu.
Eh Bwana Yesu.
Mimi ni mwanao.
Mimi ni mwanao.
Mimi ni mwanao.
Mimi ni mwanao.
Ninatamani.
Ninatamani.
Mpenyo wako.
Mpenyo wako.
Ukaachiwe.
Ukaachiwe.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Ninatamani.
Ninatamani.
Majibu yako.
Majibu yako.
Yakaachiwe.
Yakaachiwe.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Eh Bwana Yesu.
Eh Bwana Yesu.
Saa hii.
Saa hii.
Ninaita.
Ninaita.
Damu yako.
Damu yako.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ikashuke. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ikanifunike.
Ikanifunike.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ikanifunike.
Ikanifunike.
Saa hii.
Saa hii.
Na watoto wangu.
Na watoto wangu.
Na familia yangu.
Familia yangu.
Damu yako Yesu.
Damu yako Yesu.
Ninaita.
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 Saa hii.
Saa hii.
Damu ya Yesu.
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 Ninaita.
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 Saa hii. Saa hii. Ninaita.
Ninaita.
Damu ya Yesu.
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 Ninaita.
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 Damu yako Yesu.
Damu yako Yesu.
Naita.
Ninaita.
Naita.
Ninaita.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Saa hii.
Saa hii.
Saa hii.
Saa hii.
Saa hii.
Saa hii.
Ninaita.
Ninaita.
Damu ya Yesu.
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 Ishuke.
Ishuke.
Kwenye maisha yangu.
Maisha yangu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ishuke.
Ishuke.
Kwenye uchumi wangu.
Uchumi wangu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ishuke.
Ishuke.
Kwenye afya yangu.
Kwenye afya yangu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ninaita. Ikarekebishe kazi yangu.
Kazi yangu.
Kazi ya mikono.
Yangu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ikarekebishe biashara zangu.
Biashara zangu.
Damu ya Yesu.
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 Ninaita. Damu ya Yesu.
Yesu.
Saa hii. Ninaita vitu vyangu vilivyoibiwa, mali zangu zilizoibiwa, pesa zangu zilizoibiwa, watoto wangu walioibiwa, kila ambacho kilichobadilishiwa, iwe nyota Ita, ita.
Kubeba ile nyota yangu, wakabeba nyota yetu Bwana. Hakika naitia jina lako, hakika naitia jina lako Bwana, ya kwamba alikochukua ile nyota ya biashara Bwana, wakachukua kazi yangu Mungu.
Ita nyota yako, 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 ita nyota yako. Saa hii, saa hii, ita nyota, ita nyota, ita nyota, ita nyota, ita nyota. Biashara yako iliibiwa, ita saa hii, ita saa hii. Iwe unanitazama uwe Tanzania au nje ya Tanzania, omba hapo ulipo, omba hapo ulipo, kasirika, kasirika. Kila kilichobadilishiwa, yawezekana kazi unayoifanya sio yako, yawezekana biashara unayoifanya sio yako. Kasirika, kasirika. Rabashata, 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 rabashata. Saa hii ninaita, ninaita baraka zote naziita, ule mpenyo ninaita, ule mpenyo wa huduma naongezeka, ule uchawi, yale matapiko, naita, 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 naita sasa. Rapa, pa, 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 rapa, pa, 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 pa. Kasirika, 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 kasirika. Omba hapo ulipo, omba hapo ulipo, omba, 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 omba. Rapa, pa, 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 pa. Riba shana, rapa, pa, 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 pa. Riba shana, rapa, pa, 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 pa. Riba shana, rapa, pa, pa, pa. Kasirika, kasirika. Omba hapo ulipo, omba hapo ulipo, omba hapo ulipo. Rapa, shana,
Akaweka Bwana
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulichoibiwa. Kwa jina la Yesu.
Dada yangu, saa hii hayo mapepo nayapiga, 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 nayapiga kwa jina la Yesu. Saa hii yote, saa hii pigwa achia pesa zangu, pigwa achia uchumi wangu, pigwa achia kazi yangu, pigwa achia biashara yangu, pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia, double fire, double fire, double fire, double fire, double fire. Saa hii naamuru baraka zangu ziachiwe, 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 ziachiwe. Enyi mapepo, enyi achieni baraka zangu, achieni, achieni, achieni. Saa hii, achia, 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 achia. Saa hii nakomboa, nakomboa chini ya ardhi, iwe ni pesa, iwe ni afya, iwe ni biashara. Ewe kazi, ewe kazi, njoo. Ewe pesa, ewe nyota, njoo, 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 njoo. Nafsi yangu popote ulipo, saa hii, saa hii, saa hii, nyota yangu popote ulipo, njoo, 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 njoo. Leta mikono yako juu. Penye wako kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi, kiachie maisha yako. Haijalishi unanitazama ukiwa wapi, haijalishi unanitazama ukiwa wapi, kuanzia sasa hivi, iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe ni uchawi, shai kuachie, shai kuachie, shai kuachie kila roho ya kipepo, roho zote za kijini, roho za kichawi, kuanzia sasa hivi sikuachie, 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 sikuachie. Yes. Zama katika uwepo wa Mungu. Zama katika uwepo wa Mungu.
Kuna nguvu ya ajabu inapita. Kuna nguvu ya ajabu inapita. Kuna nguvu ya ajabu inapita. Hiyo nguvu ya ukombozi. Hiyo nguvu ya ukombozi. La shaka. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Mungu wetu wewe ni mkuu sana. Mungu wetu wewe ni mkuu sana. Mungu wetu wewe ni mkuu sana. Wewe unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Nguvu zako ni kubwa. Nguvu zako ni za ajabu sana. Jesus.
Kabla sijakuchagua wewe ulinichagua.
Jesus.
Kabla sijakupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe, mimi nikuwakilishe duniani, niwakilishe.
Zama rohoni. Kila kilichoibiwa cha kwako kinarudishwa sasa hivi.
Sijakuchagua
Kinarudishwa sasa hivi. Kinarudishwa sasa hivi. Kila kilichoibiwa kinarudishwa. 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 Kinarudishwa.
pamoja na wewe.
Jesus.
Tumefufuliwa pamoja na Kristo,
Fire!
akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi.
In the name of Jesus. Rabashakatarabos. Fire! Fire! Jesus. Fire kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Fire! Kwa jina la Yesu.
Ni chaguo langu la milele, nikiwa
Yes. Maisha yake yawe huru.
nina amani.
Huru kwa jina la Yesu.
Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote nayatoa kwako. Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote nayatoa kwako.
Fire! Huna nafasi shetani.
Sijakuchagua wewe ulinichagua, kabla sijakupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe, mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe mbinguni.
Fire haraka. Jesus.
Kabla sijakuchagua Yesu, wewe ulinichagua. Kabla
Nyota yangu inarejea, nyota yangu inarudi kwa makaburini, ninaviona vinatoka vitu vya ajabu, vitu vya ajabu vinatoka huko makaburini.
Yes.
Wanavitoa, wamefunga vitambaa kwenye miguu yangu na mikono yangu, naviona vinatoka huko makaburini. Nyota yangu ikarudishwe. Yesu Mwokozi, nitetee, nitetee Mfalme, nitetee daktari madaktari, wewe nipiganie Yesu, Bwana Yesu.
Jesus.
Oh, thank you, Jesus.
Yesu astahili heshima. Wewe ni chaguo langu la
Naachia uhuru katika jina la Yesu.
nikiwa na wewe
Naachia uhuru katika jina la Yesu. Naachia uhuru katika jina la Yesu.
nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote
Yes. Naachia uhuru katika jina la Yesu.
kwako.
Uhuru kila mahali.
Chaguo langu
Uhuru kila upande. Kwa jina la Yesu.
nikiwa
Uhuru kila mahali. Uhuru kila upande.
nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote nayatoa kwako.
Labashakata labasaya. Toa lako kwa jina la Yesu.
Kabla sijakuchagua wewe, kabla sijakuchagua Yesu, wewe ulinichagua. Kabla sijakupenda uliniteua, ukaniketisha pamoja na wewe. Tumefufuliwa pamoja na Kristo,
Toa lako.
akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika nyakati zinazokuja, aumilishe
2, 3.
heshima. Unastahili, unastahili.
Jesus.
Mwambie tena,
Kila kilichofungwa kinawekwa huru leo kwa damu ya Yesu.
mwambie tena.
Jesus.
Yesu astahili heshima. Mwambie tena Baba. Yesu astahili heshima.
Uhuru kwa jina la Yesu. Uhuru kwa jina la Yesu. Uhuru kwa jina la Yesu.
Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono,
Jesus. In the name of Jesus. Hii madhabahu naikanyaga, naikanyaga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
wewe ni chaguo
Hiyo madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya ukoo, pigwa fire rapa shakata, pigwa fire kwa jina la Yesu, pigwa fire kwa jina la Yesu.
iwa ni nainua mikono
Double fire, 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 double fire.
natoa kwako.
In the name of Jesus.
Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani.
Kuanzia leo, kuanzia leo huna nafasi tena. In the name of Jesus.
Nainua mikono ninakupa
Labashakatarabos. Nakomboa kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa leo narejesha, leo narejesha, leo narejesha, leo narejesha vyote vilivyoibiwa, narejesha kibali, narejesha Utu wake narejesha kila kilichoibiwa, maagano yote yale maagano nafuta, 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 nafuta mikataba, nafuta kila mahali, nafuta mikataba ya kuzimu, mikataba ya kiganga, futika fire, rapashakata, mikataba yote ya kichawi leo nafuta.
maisha yangu kabla sijakuchagua Wewe ulinichagua kabla sijakupenda,
Nahesabu mara tatu, nahesabu mara tatu. 1, 2, 3.
ukaniketisha pamoja.
Kuzimu pokea. Hauna nafasi.
Tumefufuliwa pamoja na Kristo, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe
Yes. Hiyo kamba iliyobaki ya mauti inaikata. Hiyo kamba inakatwa. Nila za mauti, nila za kutokusonga, nila za stara zinakatwa. Hizo kamba zinakatwa, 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 zinakatwa.
heshima. Unastahili,
Hizo kamba zinakatwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
unastahili.
Fire!
Mwambie tena,
Ninahesabu mara tatu. Hauna nafasi tena kutesa maisha ya binti. Na kuanzia leo binti hata kuwa mtumwa tena, hata kuwa mtumwa tena. 1, 2, 3.
Yesu astahili heshima. Mwambie tena Baba, Yesu astahili heshima. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu
Jesus. Rabashakata. Liboshakata labasa.
nayatoa kwako. Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele.
Double fire. Double fire. Double fire.
Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote nayatoa.
Fire! Yes. Double fire. Double fire. Double fire.
Kabla sijakuchagua wewe ulinichagua, kabla sijakupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe.
Jesus. Kila kilichoibiwa cha binti hii kirejea haraka hapa. Rejea haraka. Rejea haraka. Rejea haraka.
Mimi nikuwakilishe,
Rejea haraka. Rejea haraka. Rejea haraka.
wewe uniwakilishe mbinguni.
Kila kilichoibiwa. Jesus.
Kabla sijakuchagua Yesu, wewe
Jesus. Nyosha mkono wako juu.
ukaniketisha pamoja na wewe. Tumefufuliwa pamoja na Kristo, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, ili katika zamani zinazokuja shauri.
Nyosha mkono wako juu. Bwana Yesu, kila aliyeingia mahali hapa sitamani atoke kama alivyoingia. Mkono huu ninautuma sasa, ukaweke muhuri ya kwamba hawa watu wamebarikiwa. Mkono huu ninautuma sasa, ukaokoe maisha ya mtu mmoja saa hii. Yes. Laba shakata labasa. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Hallelujah. Hapa siku ya leo, au yeyote anayesikia sauti hii hatabaki kama alivyo.
Amen. Amen.
Iwe ni mapepo walikufuatilia, iwe ni majini, kuanzia leo uko salama.
Amen.
Kuanzia leo uko salama.
Amen.
Kuanzia leo uko salama.
Amen.
Katika jina la Yesu. Kuanzia leo uko salama. Haleluya. Basi kama umekuja na sadaka yako, shika sadaka yako, nyosha mikono juu. Na wewe unanifuatia kupitia mitandao ya kijamii, unanifuatia sasa kupitia Facebook, kupitia YouTube, basi unaweza ukashika sadaka yako, ukaandaa sadaka yako na utatoa kupitia namba zitakazokuwa chini ya skrini yako. Kama umeshika sadaka, basi naomba wote tusimame juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya sadaka yangu.
Asante kwa ajili ya sadaka yangu.
Ee Mungu Baba, sadaka hii ninaiweka mikononi mwako.
Ee Mungu Baba, sadaka hii naiweka mikononi mwako.
Mungu wangu, usiniache.
Mungu wangu, usiniache.
Kila nilichobadilishiwa kwa nguvu ya sadaka, ninaomba kikarudishwe kwa jina la Yesu.
Kila nilichobadilishiwa kwa nguvu ya sadaka, ninaomba kikarudishwe kwa jina la Yesu.
Kila kilichopotea kwa nguvu ya sadaka, ninaomba kikarudishwe kwa jina la Yesu.
Kila kilichopotea kwa nguvu ya sadaka, ninaomba kikarudishwe kwa jina la Yesu.
Na kuanzia leo nikapokee majibu yangu kwa namna ya tofauti.
Na kuanzia leo nikapokee majibu yangu kwa namna tofauti.
Ee Bwana Yesu, ninakusihi baraka zangu zikawe nyingi siku ya leo, usiniache, usinipungukie.
Ee Bwana Yesu, ninakusihi baraka zangu zikawe nyingi siku ya leo. Usiniache, usinipungukie.
Ee Bwana wa majeshi, ninaomba nguvu zako na mpenyo wako ukawepo mahali hapa siku ya leo.
Ee Bwana wa majeshi, ninaomba nguvu zako na mpenyo wako ukawepo mahali hapa siku ya leo.
Ee Bwana, ninakusihi usiniache, usinipungukie.
Ee Bwana, ninakusihi usiniache, usinipungukie.
Na kuanzia leo nikawe mtu wa tofauti, nikawe mtu wa tofauti.
Na kuanzia leo nikawe mtu wa tofauti, nikawe mtu wa tofauti.
Uzao wangu ukaokolewe, watoto wangu wakaokolewe, kazi yangu ikaokolewe, ndoa yangu ikaokolewe.
Uzao wangu ukaokolewe, watoto wangu wakaokolewe, kazi yangu ikaokolewe, ndoa yangu ikaokolewe.
Bwana Yesu, biashara yangu ikaokolewe kwa nguvu ya sadaka, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, biashara yangu ikaokolewe kwa nguvu ya sadaka, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi mniangalie.
Amen.
Ningependa wote viti vyenu viniangalie mimi. Ingewezekana mngerudi kati. Shetani anaweza akakuiba tena wakati umerudishiwa kwa sababu uniangalie mimi.
Amen.
Amen.
Amen.